Mtangazaji.
Habari za huko juu?
Huko ni kwema, tunashukuru Mungu na nyie tumewakuta mpo salama.
Ndio.
Kwa kweli jambo la heri sana.
Okay.
Yeah.
Ya, na tupo tayari nadhani kuendelea.
Kupeana elimu.
Ya, tulipata comment fulani za watu wanatamani wawe wanashika peni na daftari
Okay.
Yeah.
kuandika.
Yeah.
Mm.
Yeah, nzuri sana eh?
Yeah.
Yes, yeah.
Nilipata hizo comments na walisema tuwe tunataja na rejea za vifungu.
Safi. Yeah. Ah.
Sasa nadhani hao ni wanafunzi.
Wanafunzi.
Na sisi lengo letu ni kujipambanua kwa jamii kwa ajili ya kuwapa uelewa mpana na sio kujua vifungu vya sheria.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Yes, watu wanahitaji tafsiri ya vifungu vya sheria vinamaanisha nini katika maisha yao ya siku kwa siku.
Okay. Okay.
Lakini hatupuuzi maoni ya watu ambao wanatamani wapate na vifungu.
Maoni.
Lakini tumejitahidi.
Yes.
Wiki iliyopita tulikuwa tunaeleza pia vifungu na kadhalika. Sasa kwa kifupi yale ambayo tulizungumza wiki iliyopita, tuliangalia maana ya utakatishaji fedha na tulisema ni mchakato wa kuficha
Yes. Mm.
uhalisia wa kipato ambacho kimepatikana
Yeah.
Yeah.
na ikiwa hicho chanzo chenyewe ni cha kihalifu. Kwa hiyo umepata kipato kwa kutumia chanzo cha kihalifu alafu unajaribu kukiingiza kwenye mfumo rasmi.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Huo ndo unaitwa utakatishaji wa fedha.
Fedha.
Mm.
Mapato ya uhalifu tulizungumza kwa kifupi kabisa kwamba ni yale mapato ambayo yanatokana na makosa yanayopelekea mtu ajihusishe na masuala ya utakatishaji wa fedha au yale mapato ambayo yanatokana na uhalifu.
Fedha.
Yes, hayo ndio yanaitwa mapato ya uhalifu.
F.
Tulizungumza pia historia na tukasema kwamba kihistoria sheria ya kupinga utakatishaji fedha awali ilikuwa imelenga au imejikita zaidi na usafirishaji wa madawa ya kulevya.
Yeah.
Lakini mikakati ile haikuwa thabiti sana kwa wale mapapa, ilikuwa inashughulika na wale wadogo wadogo wanaohusika kwenye kusafirisha, kuuza, lakini sio wale ambao wafanya biashara wenyewe kabisa wakubwa.
Yeah.
Sasa kadri ya siku zinavyokwenda, binadamu wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kukwepa mkondo wa sheria.
Yeah.
Sasa yakafanyika mabadiliko kadhaa kwenye sheria zetu ili kuhakikisha hawa mapapa na wenyewe wanakuwa included kwenye mikakati ya kudhibiti utakatishaji wa fedha na sio kuishia kwenye kushughulika na hivyo vidagaa vidogo vidogo.
Yeah.
Kwa hiyo zinakuja sheria kadha wa kadha kwa ajili ya kuhakikisha masuala ya utakatishaji fedha hayaendelei kunufaisha watu na watu hawanufaiki na uhalifu huo.
Yes.
Yeah.
Lakini tuliona pia sheria mbalimbali zinazotumika kwenye masuala mazima ya utakatishaji fedha, na tulisema iko sheria ya kupinga utakatishaji fedha, kuna sheria mapato ya uhalifu, kuna mikataba pia ya kimataifa tuliangalia Palermo, lakini tuliangalia pia mkataba wa kimataifa wa kupambana na rushwa na kadha wa kadha.
Yeah.
Na tulipita kidogo kwenye kuangalia vifungu ambavyo vinatafsiri yale makosa ya utakatishaji fedha kwa maana ya sheria ile ya POCA ambayo ni Proceeds of Crime Act, na tuliangalia pia AMLA, yani Anti-Money Laundering Act, na yenyewe tuliangalia kwa mfano vifungu kadha ambavyo ni kifungu cha 3, kifungu cha 12(1) cha AMLA kinafafanua vizuri maana ya makosa ya utakatishaji wa fedha, lakini kifungu cha 3, cha 6, cha 71 cha POCA na chenyewe kinaeleza kwa kiasi masuala mazima ya utakatishaji fedha na mahusiano ya hiyo sheria na AMLA.
Mm.
Na tuliona kwenye vifungu hivyo picha tunayoipata pale kuna makosa ya aina mbili. Kuna kitu kinaitwa predicate offenses, ni yale makosa ambayo yanatokana na makosa yanayopelekea mapato ya utakatishaji wa fedha, lakini pia tuna makosa yenyewe ya utakatishaji wa fedha pase kama yalivyotafsiriwa kwenye kifungu cha 12. Tuliangalia pia makosa mahususi, kwa mfano mtu unashinikiza mahakama, unashinikiza maafisa wanaohusika kwenye kudhibiti masuala ya utakatishaji fedha, na unaweza kujikuta huko humo ndani. Kwa hiyo kwenye hivyo vifungu tulibainisha baadhi ya makosa ambayo kwayo mtu anaweza kukutwa na hatia ya utakatishaji fedha.
Yeah.
Tuliangalia pia mamlaka ya mahakama katika kusikiliza, na tuliona mahakama Kwa maana ya original jurisdiction yako Mahakama Kuu, na mahakama hizi za chini, mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi inaweza ikasikiliza makosa hayo ikiwa DPP ameridhia yasikilizwe hapo na ametoa mamlaka au ametoa kitu kinaitwa certificate to confer jurisdiction kwenye hiyo mahakama. Lakini tuliangalia pia makosa ya utakatishaji fedha na dhamana, na tuliona kwamba makosa ya utakatishaji fedha hayana dhamana, kwa maana ya sheria imezuia dhamana kwenye makosa hayo, na hii inatokana na asili ya makosa yenyewe na uhatari wake au seriousness wake kwenye jamii na namna inavyoathiri watu katika jamii.
Okay. Yeah.
Na tuliangalia pia nini ile tulizungumza nia ovu.
Tuzungumzia masuala ya nia ovu katika, yes, utakatishaji wa fedha, yes.
Katika nia ovu kwenye utakatishaji fedha tuliangalia kwamba nia ovu inakuwa inferred pale ambapo mtu anakuwa na knowledge, yani anakuwa na ufahamu au alikuwa na wajibu wa kujua au wajibu wa kufahamu kwamba hichi ambacho kimeipatikana ni zao la utakatishaji wa fedha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu viwili pale kwamba awe anafahamu, lakini pia alikuwa na wajibu wa kujua, lakini hakuchukua wajibu wake wa kujua akatenda, basi inakuwa na yeye nia ovu inaweza ikawa imethibitika.
Fedha. Okay.
Na tulizungumza pia baada ya nia ovu, kitu kingine tuliangalia
Vigezo vya kuzingatia kumtia mtu hatiani, yes.
vigezo vya kuzingatia kumtia mtu hatiani.
Mshtakiwa.
Tuliangalia tukasema kwamba sio mara zote mtu anaweza katiwa hatiani kwa kuangalia predicate offenses, zile ambayo yani makosa yale mengine ambayo yanapelekea mtu kupata kipato cha mapato ya utakatishaji fedha, lakini anaweza katiwa hatiani kwa makosa yenyewe ya utakatishaji fedha kwa mujibu wa kifungu cha 12 cha AMLA kama ilivyofafanua pale.
Yeah.
Yako makosa mengi sana yameorodheshwa. Kwa hiyo yanaweza akasimama yenyewe peke yake ili kumtia mtu hatiani, ama yanaweza akaenda pamoja na predicate offenses kwa ajili ya kumtia mtu hatiani.
Okay. Hatiani.
Na tulihitimisha na
Hilo lilikuwa la mwisho. Sasa ndio ilibidi
hilo ndio lilikuwa la mwisho,
tuje tuangalie sasa ushahidi wa kimazingira katika kosa la utakatishaji wa fedha ambapo tunazungumzia leo, si ndio?
ushahidi wa kimazingira. Yeah.
Sawa, msikilizaji, ni Hakimu Mwangi, ni hakimu mkazi, yes, kutoka Njombe mjini. Yeye ni PC, unakumbuka PC eh?
Yeah.
Ya primary
Yeah?
primary court eh?
Yes.
Primary court.
Yes, yeah.
Mahakama ya mwanzo.
Yes, kama ya waza, yes.
Yeah.
Kwa hiyo tuko naye hapa na tutarudi baada ya mapumziko, msikilizaji.
Yeah.
Sasa tutakuja kuingia kuangalia.
Na hiki ni kipengele cha mwisho.
Okay.
Yaani katika vile vipengele 10 tumezungumza,
Yeah.
Yeah.
sasa tunahitimisha na tutapata muda mzuri wa kupata maswali kutoka kwa wadau, na kama hakutakuwa na maswali tuta introduce mada mpya kwa ajili ya wiki ijayo.
Okay. Ijayo.
Okay.
Sawa.
Yes.
Msikilizaji, basi utauliza swali kupitia 0747 130 140. Hebu andika vizuri nambari hiyo basi ili uweze kupata elimu. 0747 130 140. Anza hivi sasa kutuma maswali yako, alafu kisha utakuwa unapata elimu ya kutosha. Tuendelee hapo.
Asante sana. Sasa kwenye ushahidi hapo tunafahamu tangu mwanzo wakati tunazungumza tulisema kwamba watu wanaojihusisha kwenye uhalifu huu wanatumia akili kubwa sana na wamejipanga vizuri sana kwa maana ya kukwepa mkono wa sheria.
Ndio.
Ni vigumu kupata ushahidi wa moja kwa moja wa kumtia mtu hatiani nao, na ndio maana sheria imekuwa flexible kwa kuruhusu pia ushahidi wa kimazingira utumike.
Okay.
Na ushahidi ambao unaweza kutumika katika makosa ya kihalifu yanayosababisha utakatishaji fedha ni pamoja na nyaraka za kibenki zinaweza zikatumika kuthibitisha makosa ya utakatishaji fedha, lakini pia hundi inayotumika kufanya transfer ya fedha. Watu wa mabenki wanafahamu kuna kitu kinaitwa operational mandate, yani wale watia saini wanaweza wakajishughulisha na utakatishaji fedha katika muktadha wa utoaji fedha na kadhalika. Lakini hata kwenye miamala hii ya mawakala kwenye mambo ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money nini, na vyenyewe vinaweza vikatumika kama ushahidi wa kimazingira kuthibitisha mashtaka ya utakatishaji fedha pale ambapo kunakuwa na mashaka na hakuna maelezo ya kujitosheleza kuhusiana na ufanyikaji wa hiyo miamala.
Yeah.
Na hata nyaraka pia za BRELA zinaweza zikatumika, nyaraka za TRA zinaweza zikatumika, Nyaraka za ofisi za ardhi zinaweza zikatumika pia kuthibitisha mashtaka ya kutakatisha fedha.
Fedha.
Na tunajua utakatishaji fedha na mapato ya uhalifu vinakwenda pamoja katika muktadha huo, na hivyo mtu anaweza akapata fedha kwenye uhalifu A akaenda kuwekeza kwenye nyumba.
Yeah.
Okay.
Sasa taarifa hizo zinaweza zikapatikana kwenye ofisi za ardhi na watu wakataka kujifunza namna nyumba ilivyopatikana, kipato kilitoka wapi na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kwenye eneo ile la ushahidi wa kimazingira tunaweza kuhitimisha hivyo kwamba kwa kisheria hakuna ushahidi ule wa dhahiri wa moja kwa moja, ni ngumu kulingana na namna ambavyo watu hao wamejipanga kwenye kutekeleza azma yao kwenye makosa ya uhalifu wa utakatishaji fedha.
Mm. Okay.
Yeah. Sasa mimi bana nataka nirejelee tena masuala ya jumla eh?
Twende kwenye maswali ya jumla au ufafanuzi.
Okay, sawa. 0747 130 140, 0747 130 140. Basi pale utakuwa unatutumia maswali yako katika hili kwanza. Hakimu, katika masuala yani ya ushahidi haya, nimefurahi pale kwamba baadaye sheria zikaja zikaboreshwa kuwapata wa mapapa
Ndio. Ndio.
Mm.
ambao walikuwa wanashindwa kupatikana. Lakini nadhani niligusia wiki iliyopita, kuna watu wanachukua fedha za umma za nchi hii labda Tanzania, ili kukwepa haya wanakwenda kufanya uwekezaji nje ya nchi.
Yeah.
Sio vizuri eh?
Yeah.
Wanafanya uwekezaji nje ya nchi, wanatakatisha kwa namna hiyo. Hawa watu wanapatikana vipi yani, ili kuingia sasa katika kuwapata na pengine ushahidi na vitu kama vile, na huo pengine kuna ushirikiano baina ya mataifa na mataifa kwa watu ambao wanakuwa wanasadikika, wanachukua fedha katika mataifa yao, wanakwenda kuwekeza fedha katika mataifa mengine.
Yes, uhalifu upo wa aina hiyo na kuna mashirikiano ya taifa na taifa inaitwa Mutual Legal Assistance, lakini pia kuna inaitwa sheria nyingine ambayo mtu anapofanya kosa sawa, alafu akakimbilia nchi nyingine inaitwa Extradition Act, yani extradite mtu, kumtoa mtu kule alikokimbilia na kumrudisha Tanzania kwa ajili ya kushtakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo sheria hizo za mahusiano zinazoratibu masuala ya kihalifu zipo, na uzuri zaidi kwamba idara hii inayohusika na masuala mazima ya upelelezi, kwa mfano kwenye usimamiaji wa haki jinai ziko idara tatu au viko vyombo vitatu au taasisi tatu kwa jina jingine.
Yeah.
Kuna mahakama, kuna mwendesha mashtaka, lakini pia kuna taasisi inayojihusisha na upelelezi ambayo ipo chini ya kitengo cha au idara ya polisi. Sasa wao wana utaratibu mzuri wa kuchunguza hayo unayoyasema. Mtu anaweza akachukua fedha akatorosha akapeleka sehemu gani kwenda kutakatisha na nini.
Yeah.
Kwa hizo taasisi za kipolisi zinapofanya uchunguzi wake, kuna teknolojia sasa hivi zipo za kutosha sana, na kuna kitu kinaitwa parallel investigation. Wanaweza wakafanya uchunguzi wa hali yako na kuhusianisha na miamala unayofanya na mawasiliano unayofanya, wakapata picha na ushahidi mzuri wa kimazingira wa kuthibitisha shtaka la utakatishaji fedha, haijalishi fedha imechukuliwa imepelekwa wapi. Yes.
Okay. Mara kwanza ulikuwa unazungumza kwamba ilikuwa ni kuwakamata wale dagaa watakatishaji wadogo wadogo, baadaye mpango ukawa ni kuwapata wale wakubwa kwa maana ya mapapa.
Yeah. Yes.
Ni kweli sheria inasaidia kuwapata wao kwa wingi au bado tunawapata zaidi dagaa?
Sasa sheria iko very strict na imeendelezwa sana kwa sasa, na tunasema lile lengo la kukamata mapapa liko sawa.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Mm.
Lakini hakuna sheria ambayo kwenye utekelezaji wake haina changamoto.
Okay.
Yes, kwa hiyo kuto kufikia malengo kwa kiwango kile ambacho kilitarajiwa haimaanishi kwamba sheria iko weak, kwa sababu sheria iko, na wakati mwingine taasisi zile ambazo zinakwenda kufanya masuala ya uchunguzi au upelelezi wanaweza wakafanya mess up kidogo wakapoteza na wakaongeza umakini wakafanikiwa kwenye masuala mazima ya kiupelelezi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana ya sheria kutulia na kukava mapapa imekava vizuri. Changamoto ni za kiupelelezi tu ambazo zinaweza zikasababishwa na teknolojia kuwa ndogo au ujuzi kuwa mdogo.
Okay.
Yes.
Changamoto za kiteknolojia, na hapo ndio nilikuwa nataka nije kidogo kuona vile ambavyo anaweza akawa ame experience hakimu kwa vile ambavyo watu wanashughulikia maswala ushirikiano pengine kwa mataasisi kama ulivyoyasema eh? Yes.
Na tutaangalia vigezo ambavyo mahakama inavitumia wakati inafanya mgawanyo wa mali ikitokea ziko mali za wanandoa ambazo zimechumwa kwa nguvu za pamoja.
Yeah.
Inaangalia nini ili iweze kumpa mtu fulani kiasi gani na huyu kiasi gani.
Okay.
Na kuna hizo dhana kwamba ukishaingia kwenye ndoa tu basi wewe unakuwa zile mali zinakuwa za wanandoa, kama alivyokuwa anazungumza yule nani kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa tunamuona, nadhani Mafufu.
Okay.
Alikuwa na trend sana hapo katikati kwamba mahakama haitendi haki, mahakamani hakuna haki, sijui mtu akishajenga nyumba yake, mtu akiingia tu inakuwa ya pamoja.
Yeah. Yeah. Mm.
Tutaangalia kama ile dhana ambayo Mafufu alikuwa nayo iko hivyo au sheria inasema nini kwenye masuala ya mgawanyo wa mali za pamoja.
Ikoje? Yeah.
Je, zipi ni mali za pamoja? Je, kila mali unayoikuta kwenye ndoa ni ya pamoja au kuna vigezo fulani mnatakiwa akidhi ili mali hiyo iweze kuitwa mali ya pamoja?
Yeah. Au ya pamoja. Mm.
Lakini tutaangalia pia, je, mke anaweza akakopa kwa jina la mume kwenye ndoa?
Mm.
Na kama anaweza, anafanyaje, anatekelezaje hilo?
Mm.
Haki za watoto kwenye ndoa, lakini pia tutaangalia haki zao pale talaka inapotolewa.
Okay.
Je, watoto wanaweza wakaathiri mgawanyo wa mali za wanandoa? Kwa sababu kumekuwa na hizo hoja sana mtaani.
Mm.
Wengine wanasema mimi na mke wangu tumejenga nyumba, sasa tunaachana, basi nyumba hii iwe ya watoto, tuwaachie watoto.
Mm. Yeah, okay. Watoto ya.
Yeah.
Sheria ya ndoa inasema nini kwenye hilo eneo? Tutaangalia ili tuweze kupata picha pamoja na watu wawe na ufahamu ni wakati gani wanaweza kufanya kitu kwa ajili ya watoto wao, au wanaweza kusubiri mpaka talaka itoke ndio wafanye kwa ajili ya watoto wao.
Mm. Yeah, okay.
Kwa hiyo tutapata nafasi ya kupita huko kote ili tuweze kujua. Lakini mwisho wa siku nani anaweza kupata haki kukaa na watoto pale ambapo mahakama inatoa talaka?
Ndio.
Na nyewe tutaiangalia kwa uzuri, na mahakama inaangalia vigezo vipi wakati inataka kutoa custody ya mtoto kwa mtu au kwa mume au kwa mke. Je, mahakama inaweza ikatoa custody ya mtoto kwenda kwa mtu mwingine ambaye sio mke wala mume? Na kama hivyo ndivyo sheria inasemaje? Lakini mwisho wa siku tutaangalia kama mahakama imetoa mtoto alafu baadaye akatokea mazingira tofauti kwa yule ambaye amepewa mtoto kwa ajili ya kumtunza. Je, upande mwingine una haki zipi pale ambapo inaona ustawi wa mtoto upo kwenye shida?
Mm.
Je, anatakiwa akate rufaa au arudi mahakamani kwenda kuomba apate yeye haki ya kumtunza huyo mtoto, kwa sababu mazingira ya wakati ule mtoto anapelekwa kwa huyo mtu kwa sasa yamebadilika. Kwa hiyo tutajifunza hivyo vitu ili kuinusuru jamii kwenye changamoto kadha wa kadha, hasa hasa kwenye masuala mazima ya mahusiano ya watu.
Yeah. Okay.
Na tulizungumza pia kwenye somo lililopita kama mtu anaweza akamdai mtu ambaye amevunja ahadi ya kuoa au kumuoa.
Mm. Si mada ya wiki ijayo ni nzuri, ni tamu sana.
Sana.
Yes, na mada wala vile nasubiri kwa hamu sana.
Hiyo sana tu.
Nasubiri kwa hamu sana. Mwaka 2022 kuna tafiti zilifanywa ikaonyesha ndoa ambazo ilikuwa ni kutoka Wizara ya Fedha, ilionyesha kwamba ndoa ambazo zilisajiliwa zilipungua kwa 10% kwa mwaka 2023.
23.
Zilipungua kwa 10% na talaka zilizosajiliwa zikaongezeka kwa 93%.
Kwa hiyo ndoa zilipungua, talaka
Talaka zikaongezeka.
Talaka
zikaongezeka.
Watu hawaoani, wengi wanaachana.
zikaongezeka,
Wanaoingia ni wachache, wanaotoka ni
Umeona eh?
wanaotoka ni wengi.
wengi.
Yes, sasa hii ngoma hii imekuwa nzuri sana hii
Balaa, balaa kweli kweli.
Yeah.
ngoma hii. Bwana Hakim, tunakushukuru sana sir.
Asante sana, mimi niwashukuru pia na niwapongeze wadau mbalimbali wa mahakama, wameonyesha mwitikio mzuri sana, na tunawaalika pia kwamba sisi
Yeah. Okay. Ndio.